Bila shaka ikiwa ni kipindi cha Kenya Leo, premiering for the first time actually siku ya Alhamisi.
Na tumeanza vizuri na tumeanza na matukio makubwa makubwa kweli, naam.
Sasa itakuwa inakujia Alhamisi. Ehe.
Kila Alhamisi.
Ndani ya studio zetu tuko na wageni wetu washafika, lakini kabla ya hapo Dalmas, nafikiri tuzungumzie haya ambayo yamejiri wiki hii.
Yes.
Mengi tu.
Aha.
Endarasha, siasa za Marekani.
Naam. Yes.
Nini chengine, Dalmas?
Kumekuwa na mambo mengi, umetaja Endarasha, kumekuwa na swala la JKIA, kumekuwa na swala la JKIA na Adani bila shaka, kumekuwa na swala la UASU, na wale wahadhiri sasa wanasema kwamba in the next one week, so hizi in the next 5 days, unajua tushamega siku mbili, so in the next 5 days kama serikali haitakuwa imeangazia masuala ambayo yameibua, wana down their tools.
Yeah. Okay. Okay. Naam. Wanaingia mgomoni pia.
Wanaingia mgomo kabisa.
Okay.
Na vile vile tumeona Abduba Dida masaibu yamemkumba kule Marekani. Kuna vile vile swala la Mpox ambalo vile vile limeweza kuangaziwa. Tumefikisha visa vitano angalau Mwenyezi Mungu ameweza kutuweka vizuri. Unajua kule DRC wamefariki watu wengi, 600 kama sijakosea.
Yeah. Oh. Okay.
650 tayari wameweza kuaga dunia, lakini hapa tuna visa vitano na Wizara ya Afya inasema kwamba wanaendelea vizuri, tayari wawili washapona.
All right.
Kwa hivyo heri, sio?
Yote tutajadili ndani ya studio zetu bila shaka jioni ya leo.
Naam.
Ndani ya Kenya Leo.
Bila shaka.
Ndani ya studio zetu jioni ya leo tuko naye my good friend, my brother, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Aha. Aha. Aha.
Alipigania kiti cha ubunge lakini wananchi walisema bado time.
Aha. Aha.
Ama yeye mwenyewe atasema sijui kuliendaje. Lakini alikuwa pia
Kuna jamaa mahali alisema akaanguka bila kupingwa. Naam.
National Executive Committee member wa chama cha ODM.
Yes. Aha.
Na vile vile pia akahamia kwa chama cha Jimmy Wanjigi.
Yes.
Saizi anasema let me enlighten Kenyans na yale mambo ambayo yanajiri.
Aha. Aha.
Honorable Steve Mbogo is with us. Karibu sana Mwesh.
Asante, asante Tuli na ndugu yangu Dalmas.
Uko vizuri? Ehe. Okay.
Sisi tuko.
Nyinyi ndio mko, sio?
Sisi ndio tuko.
Mnaanguka nayo.
Labda tutasimama nayo.
Martha kuja unitengenezee microphone ya Mheshimiwa Steve Mbogo tafadhali.
Yes.
Lakini pia vile vile tuko naye mbunge wa Marakwet pale Magharibi,
Marakwet Magharibi. Aha.
Magharibi.
Mheshimiwa Timothy Kipchumba Toroitich.
Aha.
Hii Toroitich
Haina uhusiano na hiyo unataka kusema.
Inabidi utangaze msimamo bwana. Useme kama hakuna uhusiano wote.
Hakuna uhusiano hata kidogo. Huyu ni independent kabisa.
Independent kabisa.
Kabisa.
Aha.
Karibu sana Mwesh.
Asante sana ndugu yangu.
First time in parliament?
First time in parliament kupitia tikiti ya independent.
Aha.
I was elected against the UDA wave in
Okay. Amazing.
Aha.
Rift Valley.
Aha.
Okay.
Na nashukuru sana kuja hapa leo. Nafikiri tutaongelea mengi ya siasa.
Kule kwako niliona wananchi wanasema waliwaambia utawapatia London ya USA.
Tutadeliver hapo. Tutadeliver kabisa.
Utadeliver. Are you sure?
London itakuwa pale.
Umebaki na miaka miwili peke yake.
Lakini tuko na ukiingia siasa kuna matumaini ya kwamba utakaa pale kwa miaka 20 uweze kudeliver vizuri. Na leo hapa tutaongelea ya kwamba kwa nini viongozi wanafaa kuwa kwa kiti for more than 2 terms. I will explain to you.
Aha.
Okay. So pia rais unasema akae pale for more than 2 terms.
Yeah, baada ya hii. Kabisa.
Ala.
Akae mwaka 10 at least.
Mheshimiwa Steve Mbogo. More than 2 terms, eh?
Kulingana na katiba inavyosema Kenya. No, not more than 2 terms.
Okay.
Nimesema aweze kumaliza ile mwaka 10 kwa ile term yake.
Oh, umebadilisha haraka.
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mwanasheria na naheshimu katiba ya Kenya.
Okay.
Uligundua tulikuwa tumenyamaza sote, tulikuwa tunashangaa unasema nini?
Okay. So akae pale for 2 terms.
2 terms.
Mheshimiwa Steve Mbogo, 2 terms.
Wajua katiba ina stipulate ya kwamba mtu ana maximum ya term mbili.
Okay.
Lakini huwa ni uamuzi wa wananchi.
Okay.
Aha.
That is through the electoral process.
Okay.
Na rais yeyote atapata term ya pili ikiwa watu watasikia kwamba kuna hitaji yake ya kuenda ile muhula wa pili ama the second term.
Okay. Okay.
Kwa hivyo inategemea vile wataperform. Wakiperform watapewa term ya pili.
Okay.
Wasipoperform watapelekwa nyumbani.
Okay.
Kwa hivyo hata yeye kama mbunge, wajua wabunge hawana term limit.
Aye.
Kwa hivyo yeye pia inategemea vile atawahudumia his constituents.
Aha.
All right.
Na natumai yeye ni bado kijana mdogo.
Bado ni kijana mdogo.
Anafaa ajue
Ehe.
Naam.
uongozi is about service to the people.
All right.
So the more you provide service kwa wale raia, the better position you are to be re-elected again.
Okay.
Yes.
Na nafikiri Dalmas tutairusha ball kwake.
Naam.
Miaka miwili saizi Mwesh.
Kabisa.
Umewafanyia nini watu wa Marakwet Magharibi?
Kwanza, ningependa kusema kwanza kwa uongozi yeyote Kenya hii, especially kiti ya bunge. Ndugu yangu, ukiona wale wabunge ambao wamekaa viti for more than two terms, hao wabunge wameweza ku deliver in their constituencies. Ile mwaka ya kwanza na ya pili ya mbunge pale ni ile inaitwa familiarization, ile ku lay the framework ya development ya constituency. Mwaka ya tatu na ya nne ni kuweza kufanya ile machache unaweza kufanya. Lakini sana sana mwaka ya nne na tano, ya nne sana sana ni wakati campaign imeanza, wakati opponent amekuja pale ground, umeanza kupata wasiwasi kidogo, una defend kiti. So ideally mbunge anayechaguliwa kwa first term, the first 2 years ni familiarization na kuweka ile plan, framework, development agenda yako.
But we allocate money for you, Mwesh.
That is why tunasema
2 years unasema familiarization for 2 years?
Kwa sababu, let me tell you.
Dalmas?
Wajua wakati unazungumzia familiarization, nimekuwa nikikuangalia nikijaribu kufikiria, Wakenya wengi wana hasira sana na nyinyi wabunge.
Ndio maana tuliingia bungeni.
Wana hasira sana
Waliingia, si sisi waliingia.
na hata wakati alikuwa ameanza kutaja kwamba watu wawe katika kiti zaidi ya two terms, nilikuwa nimeanza kuhofia watu wangekuja kutusalimu hapa kwamba mnasema nini, nani wewe mmeleta kwa studio. Watu wana hasira sana na nyinyi, na nitakwambia kwa nini. Wakati mnafanya kampeni, mnatoa ahadi mpaka mnatupatia siku, mnasema in the first 100 days mkishachaguliwa mnahitaji sasa 2 years to settle in.
Let me tell you, my brother.
Don't you think you're also not being very honest?
Wacha nikueleze as a
Kwa sababu wakati mnapiga kampeni, you don't talk about we'll need 2 years to sit in the office, sijui to familiarize, sijui tujue staff ama whatever it is. Lakini baada ya kuchaguliwa ndo mnagundua, oh, kumbe we need 2 years. And then after the 2 years there is another election.
As an insider, kama mbunge ambaye ako kwa kiti sasa, naongea from experience.
All right.
Ya kwamba ulipeana promise, ukasema kwamba mambo ya stima nitafanya hii, mambo ya CDF nitafanya hii, mambo ya nini nitafanya hii. As we speak now, ile CDF ambayo tumeweza kutumia kwa constituency ni ya 2022 23. Ile 23 24 mpaka saa hii pesa haijaweza kuingia pale kwa account kwa sababu ya challenges tuko nazo. Na nimesema hivi, familiarization ambayo unahitaji in the first and second year ni kwamba pia lazima ujue maofisi inakaaje, ile plan yako umesema this is the development framework ile unafaa kuwa nayo kwa constituency. Na hiyo development framework lazima ikuwe accompanied by resources. Na resources ikiweza kuchelewa pale, you may not be able to deliver. That is why mbunge anafaa kuwa judged kwa ile mwaka 10 amekuwa kwa ofisi. Ile mwaka 5 afai kuwa judged on that. Yeah.
Kidogo tu, Zuli, ni yule mbunge ambaye ulichukua nafasi yake alikuwa amehudumu kwa muda gani?
Mwaka 10.
Oh, miaka 10.
Mwaka 10.
Kwa hivyo unakubali kwamba utendakazi wako ulikuwa mzuri, ndio maana wananchi wakamchagua for two terms.
Haikuwa mbaya. Lakini wakati ilipofika the second term yake, alipomaliza second term yake, watu wakaona kwamba ile first term walimpea ile inaitwa benefit of doubt.
Haikuwa mbaya.
Akasema maybe alikuwa anaweka agenda yake, hatuko tumemwelewa vizuri, tumrudishe kiti tuone kama ataweza kudeliver. Lakini alijaribu ndio, lakini hakuweza. Mimi nikakuja nikamwambia mnipe kiti nitaweza kudeliver first term, the first 5 years nitawaletea report card yangu ambaye napanga sasa.
So Mheshimiwa Timothy, Mheshimiwa Timothy, tusilipoteze swali ukasema tumekuhujumu, kwa sababu tulikuwa tumekuuliza ni kitu gani ambacho unaweza ukasema unajivunia, say in a minute.
Yes.
Lakini umesema kwamba in 2 years ni familiarization. Should we take it there for that you've not done anything?
No.
You're still familiarizing.
Haimaanishi kwamba kwa mwaka 2 kama mimi sijaweza kudeliver. Kwanza mambo ya CDF. Nilienda pale nikanyorosha mambo ya CDF, nikasema kwamba lazima tukuwe na public participation nzuri kwa mambo ya CDF. Nikasema ile wakati ambapo watu walikuwa wanapeana CDF bursary kulingana na mtu ambaye unamjua, nikasema kwa wakati wangu hiyo itatolewa. Nikaweza kutoa mambo scholarship, nikasema kwa niko na 50 sublocations pale, nikasema kwa kila sublocation lazima nikuwe na mwanafunzi mmoja ambaye namsomesha mpaka amalize form 4. Na pia kwa mambo ya development ya project tukasema lazima tuulize raia nini mnahitaji. Ya mambo mengine tumefanya mambo mengi pale. Mambo ya representation pale bunge, mambo ya legislation nimeweza kuleta two bills pale, pale bunge.
Bill gani na gani, by the way?
Nimeleta bill ya kuweza kuleta marekebisho kwa mambo ya Pesa ya CDF iweze kusomesha watoto ambao wanataka kupursue their studies abroad. As we speak, that provision is not there. CDF ni ya local tu, lakini kama kuna mtoto ambaye amepata scholarship ama partial scholarship, tunaweza kumsaidia kwa sababu tumesema huyo mtoto ataweza kusaidia the community. Basi bill ingine pia ni mambo ya ma-advocates pale, lakini hiyo kama mimi kama wakili nimeleta pale kuweza kusaidia LSK ya kwamba mawakili ambao wa Kenya ambao wameweza kusomea nchi kama Rwanda, Burundi waweze kuwa admitted to the Kenyan bar. Yeah. Ambaye it's a progressive bill.
Amazing. Amazing. Mheshimiwa Steve Mbogo, ulivie for Starehe Member of Parliament.
Ndio.
Wananchi did whatever they did.
Yes.
Umemsikia mheshimiwa wa Marakwet hapa, my good friend.
Vizuri sana.
2 years.
Yes.
What's your take? Kazi inafanyika bado?
Kwa kweli nitasema ni jambo la kusikitisha vile amesema, kwa sababu we live in a country ambaye tuko na sheria ambayo iko defined vizuri sana katika constitution. Na shida kubwa inayohujumu nchi hii ni ile tunaita political illiteracy ama lack of civic education.
But you didn't call him illiterate. He's a wakili. Mheshimiwa, he's a wakili.
Political literacy.
Oh, political literacy.
Kwa sababu katika constitution yetu inatuambia very clearly, a member of parliament kama yeye ana kazi tatu peke yake: legislation, representation na oversight.
All right. All right.
Hizo tatu. Legislation, kazi yake kutunga sheria.
Naam.
Nimefurahi ya kwamba yeye being a young person at least amesponsor bills zimeenda kwenye bunge, so hapo nampa alama yake.
In 2 years.
Ya pili ni representation. Kazi yake ni kurepresent watu wa Marakwet. Akienda bunge anasema, bwana, hapa kwangu kuna shida ya bandits, kuna shida ya barabara, kuna shida ya stima, kuna shida ya, yani he represents the people. He is basically the voice ya wale watu wa Marakwet. Na ya tatu ni oversight. Development katika nchi hii inaendeshwa na factions mbili, national government na county government. Makosa tunayokosea kama nchi hii ni inclusion ya vitu kama CDF, which is unconstitutional.
Oh, is it?
Yes, kuna sheria hapa juzi hapa wakati serikali yao iliingia, mpaka Supreme Court yenyewe ilikuwa imeabolish CDF.
Yeah, amesema ni independent yeye. Amesema ni independent. Mweshi amesema yeye ni independent.
Ndio, ni sawa.
Si wa serikali, amesema he is independent. Ama Mheshimiwa Timothy ulinunuliwa pia?
No, yeye ni wa serikali.
But
Aliingia na kiti ya
No. Ni independent.
Oh, independent. Lakini ana support pale
Lakini kuna soft spot kwa serikali.
Yani design ni design, lakini yeye ni part and parcel wa hii Kenya Kwanza.
Na hapo hapo kwa soft spot kwa serikali, labda tuzungumzie hali ilivyo nchini, na nitaanza nawe Bwana Steve.
Yes.
I mean, mambo mengi yanaonekana kwenda mrama sana nchini. Sasa hivi nakumbuka kuna siku tumekuwa na taarifa hapa, taarifa karibu tatu nne za maandamano, mgomo, sijui wahadhiri, mara sijui JKIA, Adani ndo hiyo, sijui nini. Nizungumze nawe Steve Mbogo, unadhani kwamba nini inafanya kazi? What is working in this country as we're speaking today? Ni kitu gani unadhani kwamba kinakwenda vizuri? Because apparently inaonekana kwamba na baadaye tutacheza maoni ya wananchi pale kuweza kujua Wengi wanalalamika kwamba hawaoni chochote ambacho kinaonekana kwenda vizuri katika taifa hili letu la sasa tangu serikali hii ya Rais William Ruto kuingia mamlakani.
Tuwasikie wanasemaje exactly.
Sijui unasemaje hapo?
Ile umesema ni kweli kabisa. Tuna shida kubwa katika nchi hii. Na shida kubwa tulionayo ni tumeendelesha siasa zaidi ya kujenga nchi. We live in a political environment. Tuko na viongozi ambao wakiamka asubuhi na walale usiku, wanaamka siasa, wanalala siasa. Hawashughuliki na majukumu ya kuendeleza maendeleo katika nchi hii. Hawashughuliki na majukumu ya kutetea haki za wanyonge. Hawashughuliki na maendeleo ama mambo ya kupeleka maisha ya Wakenya mbele. So hiyo imechangia sana kwa kuleta ile dosari kwa development ya nchi hii. Now, leadership begins from the top. Na katika nchi yoyote uongozi inaanza pale juu kwa rais. Na ndio mara mingi mimi napiga kelele sana na nasema na namsihi rais. Rais wetu anafaa ajue ya kwamba yeye ndio baba wa nchi. Ni kama vile kwako nyumbani baba ndio mwenye nyumba.
Unasema hivyo kwa sababu you supported a different candidate, Mheshimiwa Steve Mbogo. You supported Jimmy Wanjigi, so that's why you see fault in this government.
No.
There's some good things in this government.
Sikia.
Mheshimiwa Steve Mbogo.
Sikia na usikize vizuri.
All right.
Mimi I understand what it means service to the people.
Na mimi na believe in the art of what you call meritocracy. Yani kumpa mtu kazi ya ile mambo ambayo anaelewa. Being a politician does not mean you are a good leader. A good leader and a good president is needed as a man.
Is the president a leader or a politician?
He's both, but he's more of a politician. He's more of a politician than a leader.
Than a leader. Aha.
More of a politician.
Wajua Steve, karibu nikwambie umuulize Zuli atutajie haya mambo mazuri ambayo anayasema.
Yes.
Lakini
Mimi si mwakilishi wa serikali. Yuko hapa Mheshimiwa Timothy atatuambia. Yuko hapa Mheshimiwa Timothy.
Ile shida kubwa inayotukumba sisi kama nchi ni kuendeleza mambo ya siasa na kuacha mambo ya maendeleo kwa nchi hii.
Okay. Okay.
Na hapo hapo nije kwa Mheshimiwa Kipchumba Timothy kutoka Marakwet Magharibi.
Timothy. Yes.
Sasa hivi tunaona rais, na amelitaja hilo kwamba Rais William Ruto baada ya maandamano yale ya Gen Z alionekana kutulia kidogo, zile ziara zikawa zimepungua. Baadaye tunamwona rais amerudi tena juu ya magari. Amekuwa katika mfululizo wa ziara kwa pwani.
Naarifiwa kwamba anaenda Ujerumani leo usiku.
Na sasa anakwenda Ujerumani baada ya kutoka Uchina, na duru zinaarifu kwamba akitoka Ujerumani anakwenda Uholanzi. Tayari kushapangwa kwamba our flying president is back at flying.
Kule kwetu Mombasa ambako Steve Mbogo huja mara moja na mbili na pia Mheshimiwa Timothy huja, tunasema Kiribagoji.
Naam. Naam. Naam, naam. Kwani mimi siji nawe?
Asijui, sijakuona. Kule Dalmas tunasema Kiribagoji, goji kirba. It means yale yale yakishakwisha unarudia yale yale.
Ehe. Na yani kadri mambo yanavyodhaniwa kubadilika ndo yanarudi vivyo hivyo, sio?
Yeah.
Aha. Wewe unaangaliaje utendakazi wa Rais William Ruto? Wengi wanamuona kama, na utasikia katika mitandao ya kijamii, tutatenga, tutatenda, tumefanya mabilioni, sijui. Unasemaje kuhusiana na utendakazi wa Rais William Ruto?
Narudia lile jambo nilisema saa zile wakati ule. Rais huyu ama serikali imekuwa kwa kiti kwa mwaka 2. Na for the 2 years ile imekuwa kwa serikali ni kwamba they have been laying the foundation and the framework of running this country.
Foundation ya kuuza JKIA?
Miaka Kabisa. Hapana. Ukiangalia ndugu yangu, na hapana, hiyo mambo ya umesema kuuza No.
JKIA.
Hakuna kitu Dalmas, hakuna kitu kimeuzwa hapa.
JKIA has not been sold. The agreement haijakuwa.
Tutakuja kwa hilo, tutakuja kwa JKIA.
That agreement has not been signed. My brother, the agreement has not been signed.
Dalmas, hakuna kitu kimeuzwa hapa. Yeah.
Now, for the 2 years, William Ruto has been laying the framework.
It was just a proposal, right? Mheshimiwa Timothy, it was just a proposal, right?
It's a proposal.
Yeah, kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura.
bado. Haijasainiwa bado.
Lakini wewe ni wakili. Tutakuja kwa hilo, lakini wewe ni wakili unajua.
Tutakuja kuongelea mambo ya ndani. Lakini nataka niongelee mambo ya rais.
Okay.
Ndio hatukubaliani kweli ya kwamba kila kitu iko sawa. Lakini for the last 2 years, one, respect for the rule of law.
Okay.
Kumbuka tulitoka serikali ambayo ile ya Uhuru, ambayo nataka tu isolate, ndio alikuwa naibu wa rais. Lakini from 2017 to 2022 William Ruto was not part of the Jubilee government. He was isolated.
But he was the deputy president.
Lakini alikuwa isolated. Lakini wakati huo unakumbuka Uhuru Kenyatta refused to appoint the 6 judges.
Okay.
Lakini William Ruto akasema we must be able to comply with the rule of law. What happened? Saa hii akaweza kuappoint hao majaji. Na pia hii serikali ya Kenya Kwanza has been respecting and upholding court orders.
Okay.
Hakuna court order hata moja ambayo hii serikali ya William Ruto haijaweza kuiheshimu. Na ukitaka kujua, a country can only be held together if they believe in the judiciary. Sisi kama Kenya Kwanza, mimi niko Kenya Kwanza, niliingia Kenya Kwanza, tunaheshimu mahakama.
Ulinunuliwa ama uliingia?
Tunaheshimu mahakama. Ya pili, ukiangalia ndugu yangu, unaona
Mheshimiwa Timothy, Mheshimiwa Timothy, walikununua ama uliingia tu?
Wachana na uchokozi.
unataka kuni divert attention kidogo.
Huyu sasa amekuwa mchokozi.
Ya pili kwa mambo ya agriculture.
Okay.
Yeah?
Kabla uende kwa la pili, tubaki hapo hapo kwa kwanza hilo la kwanza hilo la kuheshimu rule of law.
Yes. Yes. Yeah.
Utasemaje serikali inaheshimu rule of law wakati tumeona maandamano yakifanyika, maafisa wa polisi wakitumia nguvu kupita kiasi, rais akija kuwapongeza na kuwahongera kwamba wanafanya kazi nzuri? Tunaona mambo ya utekwaji nyara, kuna watu mpaka leo wanatafutwa hawajulikani walipo. Sijui ni rule of law gani ambayo unazungumzia.
Sijui kama
Gilbert Masengeli sasa hivi ambaye ni acting IG tunapozungumza sasa hivi Na yuko katika serikali hii, utasema yuko ndani ya serikali, si mpinzani, sio? Ameweza kupuuza kabisa mahakama na uamuzi unatolewa kesho. Najua ni swala ambalo lipo mahakamani. Rule of law gani unazungumzia eti kwa sababu ya appointing judges?
Kwa maana ndugu yangu, ukiangalia for example, umeangalia mambo ya maandamano ya juzi.
Umejishikilia kwa hilo moja tu.
Wanasema ndio kweli kulikuwa na watu wanasema watu walitumia excessive force. Lakini hii ni nchi ambayo lazima tuheshimu sheria. Kama vile William Ruto anaheshimu sheria na hii serikali ya Kenya Kwanza inaheshimu sheria. Kila Mkenya pia, kila Mkenya pia, kila Mkenya pia lazima aheshimu sheria.
Unakubali maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi, lakini umelitaja hilo, unakubali? Unakubali kwamba maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi?
Hawakutumia nguvu. My brother, Article 37 ya katiba ya Kenya.
Lakini umelisema.
Okay.
Ya kwamba ukienda maandamano, you must do so peaceably and unarmed.
Inasemaje?
Hiyo ni katiba ya Kenya tuko nayo. So kama tuko na watu ambao wanaandamana, wanakuja kabisa wanarushia polisi mawe, wanavamia bunge, wanaangusha ukuta ya bunge. Kweli serikali, polisi wakitumia force kidogo ambayo wamepewa kikatiba, hiyo itakuwa ni makosa.
Kwa hivyo unakubali?
Okay.
Haya,
Okay.
Wanakubaliwa kufanya hiyo kama usipofuata sheria.
Mheshimiwa, okay, Mheshimiwa Timothy anasema force kidogo. Force kidogo, si ndio?
Yeah.
Force kidogo.
Hata self defense,
Kisheria kuna kitu kama force kidogo, sio? Katika sheria. Kwa mfano kuna visa vya mwanafunzi ambaye aliweza kufiatuliwa risasi, aliweza kufiatuliwa risasi mwanafunzi ambaye alikuwa anatoka kufanya homework.
I've told you. There's something called reasonable force. No, hiyo naye kama ilikuwa intentional, hiyo ni makosa.
Sasa sijui alikuwa armed vipi?
Lakini kuna ile stray bullet, unintentional.
Mwanahabari hapa Nakuru, mwanahabari hapa Nakuru aliweza kufiatuliwa risasi, sijui alikuwa amejihami vipi, alikuwa na stand yake tu.
Unintentional. Hiyo sasa
Kwa hivyo wakati mwingine unapotetea hii serikali, nadhani una kazi kubwa sana.
ndugu yangu, that is why tuko na IPOA. IPOA iko pale.
Yeah, itachunguza hayo.
IPOA itaweza kama kuna malalamishi, IPOA pia itaweza kuangalia kwamba there was a problem here and we will address that problem.
Na nakubaliana na yeye Mwesh. Yeah. Okay, kabla hujampatia nafasi Mheshimiwa Steve Mbogo, the government means good for this country, right?
Like, yeah. It means good. It's not even the government. William Ruto as an individual.
Okay.
Mimi nimemjua kwa kiasi muda fulani.
Munaongea?
William Ruto means good for this country.
Okay.
Hata ukiona ile finance bill. Actually that finance bill, nilipiga yes.
Ulivote yes ama no by the mwesh?
Sitaki kudanganya.
Okay.
Lakini of course raia walilalamika. Lakini hata juzi wakati Mbadi mwenyewe ambaye alikuwa kiongozi pale bunge, ambaye alikuwa mtu wa Azimio pale bunge, yeye mwenyewe alioppose hiyo finance bill, lakini alipopewa akaingia serikali akasema, "Gentlemen, we cannot run this country without relooking at part of the provisions of the Finance Act, Finance Bill ya 2024," because it was opposed because of politics.
Okay. Yeah.
Ndio kulikuwa na changamoto kidogo, lakini tulijaribu kama wabunge kujaribu kuamend, lakini wakasema reject, don't amend even a clause.
Katika wale wabunge kuna Mheshimiwa Timothy Kipchumba, kuna wabunge waliitwa State House, eh?
But that bill was good and it was meant to lay the framework. Yes. Yes.
Ulikuwa part of that team?
Hiyo ilikuwa PG ya Kenya Kwanza.
Oh, ilikuwa PG ya Kenya Kwanza, so haukwenda.
Ilikuwa PG ya Kenya Kwanza. Tulienda. Kwa sababu I'm part of Kenya Kwanza.
Wewe pia ulienda?
Si ni it's
Ulihama.
Muliambiwa nini exactly?
I work with the government.
Muliambiwa nini exactly?
No, what is there is tukienda pale tunaambiwa this is a document of the government.
Okay.
Na unaambia kama Kenya Kwanza, please, hii document ambayo iko hapa, hii document iko hapa inatusaidia kwa njia hii na njia hii na njia.
Pitisha.
Sisi tulielewa vizuri and that bill was good. Na tukaambia rais, nataka nikuambie kitu tuliambia rais.
Who is
Tukaambia rais there are two controversial issues.
Okay.
Ya kwanza ni mambo ya tax ya mkate.
Okay.
Tafadhali hiyo tutoe. Rais akasema ni sawa.
Okay.
Ya pili tukaondoa mambo ya taxation 1.5% ya magari. Tukaiondoa. Actually the last document ambayo ilipitishwa was a very clean bill.
Okay.
Ni ile tu civic education na ile shida tuko nayo. Ya hii shida ni kwamba mambo ya communication kwa serikali tuliambia rais iko chini.
Okay.
Aha.
Tukaambia we have to review that
Okay.
Nije kwako
Mheshimiwa Steve Mbogo,
Labda
Steve Mbogo.
the government means well for this country.
nichangie kidogo. Nichangie kidogo kwa yale amesema.
Yeah.
Nimesema ni jambo la kusikitisha sana.
Yeah, kusikitisha sana.
Naam.
Kusikitisha sana.
Okay.
Wakati mheshimiwa hapa anatuambia serikali inahitaji miaka 2 kufanya familiarization.
Yeah. All right.
framework.
Nataka nimkumbushe ya kwamba Rais wa Kenya, His Excellency
Framework.
Dr.
William Samoei Ruto, amekuwa kwa siasa kwa miaka zaidi ya 32.
William Ruto. Yeah.
William Ruto aliingia siasa in the year 1992.
Karibu na mic Mwesh, karibu na mic.
That is about 32 years.
Okay.
Katika serikali ambayo ilipita, he was the deputy president kwa miaka 10.
Yeah.
Serikali ambayo ilikuwa inafuatia ya Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa ya Kibaki, alikuwa waziri. Kule nyuma pia alikuwa katika uongozi.
This is someone who has been in leadership for the longest. Utahitaji vipi tena miaka 2 ufanye familiarization? So that means we handed the government ama leadership to people who don't know matters. No, ambaye ni ukweli.
You call it leadership.
Ni ukweli. No, let me ask you.
Okay.
Itakuwa vipi Solo?
Yes, Mheshimiwa Steve, yeah.
Wewe ni presenter. Tangu nikujue, nilikujua ukiwa Mombasa Radio Salam.
Very true.
Nikaja nikakupata pale K24. Ukaja ukaingia Radio Maisha kule chini. Saizi uko hapa juu. Sijasikia ukisema unahitaji wiki moja ukuwe familiarized na microphone. Hapana. Kwa sababu ni kazi yako. So the biggest problem this government is doing, inafanya makosa matatu.
Okay. Makosa gani?
Ya kwanza, the government is busy promoting poverty instead of
How is it promoting poverty, Mwesh?
building wealth.
Na wanasema we have affordable housing, we have this and this.
Ina promote poverty kupitia what you call improper policies.
Okay. Karibu na mic, Mwesh.
Tangu serikali hii ilipoingia, sijaona policies ambazo zitaendeleza na kujenga uchumi wa nchi hii.
Yes.
Okay.
Mara mingi nimerudia na nimesema makosa kubwa ambaye Kenya Kwanza ilifanya ni walikubali kuenda kwa kitanda na what you call the Bretton Woods Institution.
Housing project.
Ni kina nani hao?
Na hata hii Bretton Institution ya IMF, World Bank na hizo organization.
Okay. Okay.
Na wacha nikuambie, hata hiyo finance bill anayoongelelea ndugu yangu haikuandikwa na experts wetu hapa. Tumeona hata waziri akisuggest ambaye alitoka, alikuwa hata yule waziri wa finance alimake na tukaelewa ya kwamba anamaanisha hii finance bill haikuandikwa na sisi. Juzi tumemwona ambassador wa Marekani akisema ya kwamba wakati finance bill ilianguka, sasa IMF wamesitisha kutupa deni.
Okay.
Kumaanisha nini? Kumaanisha hizi policies ambazo zote zinapitishwa na Kenya Kwanza ni policies ambazo wamelazimishwa na wamepewa na hawa mabeberu
Okay.
Na sasa
wazipitishe.
Okay.
bwana
So we have a government.
Alikuwa amesema matatu Dalmas.
yes.
Tumwachie
Yes, la tatu.
We have a government that has been held captive.
nafasi aseme matatu. Okay. Okay.
Ya pili, the government is shattering what we call critical thinking instead of allowing what we call free thought.
Okay.
Tuna watu wengi nchi hii ambao wanaelewa masuala ya uongozi na masuala ya kueneza na kujenga uchumi wa nchi hii. But tukiangalia positions mingi za hizi position ambazo ni za kuendeleza uchumi na kujenga nchi yetu zinakuwa rewarded kisiasa. Leo hapa ndugu yangu anasema eti finance department ilitolewa kutoka kwa Njuguna ikapewa Mbadi. Haikupewa Mbadi sababu Mbadi understands things to do with finances.
Okay.
He will not do anything. Na mimi nakupa guarantee, Mbadi is going to be worse than Ndung'u.
Nataka ushikilie hapo hapo kwa sababu unapo kabla uende kwa la tatu, unapomsikia kiongozi wa Azimio Raila Odinga anavyozungumza, na alilizungumza hili sana katika hiyo hoja yako ya pili ya
Nakupa guarantee. Ya tatu. Yes.
Our AUC chairman Mheshimiwa Steve Mbogo.
critical thinkers, AUC chairman candidate
Yes.
Our AUC chairman Mheshimiwa Steve Mbogo.
aliweza chairman aliweza kulirejelea mara kadhaa kwamba serikali ilitaka wataalam, ikataka watu ambao ni wachapakazi, ikataka experts na ikakuja kwetu tukaangalia kwa hii timu yetu tukaona Mbadi anatosha mboga, tumsaidie.
Yes. Hatapata hiyo. Tumsaidie. Tumsaidie.
Lilo hilo ambalo amelizungumzia, unadhani kwamba hali hii itaweza kudororesha na kumfanya mambo kuwa mabovu zaidi ama itaweza kusaidia kidogo? Kwa sababu najua kwamba kisiasa wanaamini kwamba sasa tumetengeneza maneno bwana, bora Raila na Ruto wako pamoja, mambo yako sawa.
Watu watatulia.
Unasemaje
Na ndio maana nimesema shida kubwa tulionayo ni tunachanganya siasa na uongozi wa nchi.
Okay. Okay.
That move ya kuchukua hawa viongozi kutoka ODM na kuwaingiza katika serikali, it was not to solve the problems we are encountering.
All right.
It was to cool down and solve political problems.
Okay.
Na mimi nimekuambia tukiwa hapa, they will
No, Mheshimiwa Steve Mbogo, we are creating a broad-based government.
it doesn't matter whatever you call it.
No.
Wanasema siku ya nyani kufa miti yote inafanya nini? Inateleza.
Inateleza.
hii ya Rais William Ruto kuingia mamlakani? Sijui unasemaje hapo?
Ile umesema ni kweli kabisa. Tuna shida kubwa katika nchi hii. Na shida kubwa tulionayo ni tumeendelesha siasa zaidi ya kujenga nchi.
Okay.
We live in a political environment. Tuko na viongozi ambao wakiamka asubuhi na walale usiku, wanaamka siasa, wanalala siasa. Hawashughuliki na majukumu ya kuendeleza maendeleo katika nchi hii.
All right.
Hawashughuliki na majukumu ya kutetea haki za wanyonge. Hawashughuliki na maendeleo ama mambo ya kupeleka maisha ya Wakenya mbele. So hiyo imechangia sana kwa kuleta ile dosari kwa development ya nchi hii.
Okay.
Now, leadership begins from the top.
Okay.
Na katika nchi yoyote Uongozi inaanza pale juu kwa rais. Na ndio mara mingi mimi napiga kelele sana na nasema na namsihi rais. Rais wetu anafaa ajue ya kwamba yeye ndio baba wa nchi. Ni kama vile kwako nyumbani baba ndio mwenye nyumba.
Unasema hivyo kwa sababu you supported a different candidate, Mheshimiwa Steve Mbogo. You supported Jimmy Wanjigi, so that's why you see fault in this government.
No.
There's some good things in this government.
Sikia.
Mheshimiwa Steve Mbogo.
Sikia na usikize vizuri.
All right.
Mimi I understand what it means service to the people. Na mimi na believe in the art of what you call meritocracy. Yani kumpa mtu kazi ya ile mambo ambayo anaelewa.
All right.
Being a politician does not mean you're a good leader. A good leader and a good president is needed as a man.
Is the president a leader or a politician?
He's both, but he's more of a politician. He's more of a politician than a leader.
Than a leader. Aha.
More of a politician.
Wajua Steve, karibu nikwambie umuulize Zuli atutajie haya mambo mazuri ambayo anayasema.
Yes.
Lakini
Mimi si mwakilishi wa serikali. Yuko hapa Mheshimiwa Timothy atatuambia. Yuko hapa Mheshimiwa Timothy.
Ile shida kubwa inayotukumba sisi kama nchi ni kuendeleza mambo ya siasa na kuacha mambo ya maendeleo kwa nchi hii.
Okay. Okay.
Na hapo hapo nije kwa Mheshimiwa Kipchumba Timothy kutoka Marakwet Magharibi.
Timothy. Yes.
Sasa hivi tunaona rais, na amelitaja hilo kwamba Rais William Ruto baada ya maandamano yale ya Gen Z alionekana kutulia kidogo, zile ziara zikawa zimepungua. Baadaye tunamwona rais amerudi tena juu ya magari. Amekuwa katika mfululizo wa ziara kwa pwani.
Naarifiwa kwamba anaenda Ujerumani leo usiku.
Na sasa anakwenda Ujerumani baada ya kutoka Uchina, na duru zinaarifu kwamba akitoka Ujerumani anakwenda Uholanzi. Tayari kushapangwa kwamba our flying president is back at flying.
Kule kwetu Mombasa ambako Steve Mbogo huja mara moja na mbili na pia Mheshimiwa Timothy huja, tunasema Kiribagoji.
Naam. Naam. Kwani mimi siji nawe?
Asijui, sijakuona. Kule Dalmas tunasema Kiribagoji, goji kirba. It means yale yale yakishakwisha unarudia yale yale.
Ehe. Na yani kadri mambo yanavyodhaniwa kubadilika ndo yanarudi vivyo hivyo, sio?
Yeah.
Aha. Wewe unaangaliaje utendakazi wa Rais William Ruto? Wengi wanamuona kama, na utasikia katika mitandao ya kijamii, tutatenga, tutatenda, tumefanya mabilioni, sijui. Unasemaje kuhusiana na utendakazi wa Rais William Ruto?
Narudia lile jambo nilisema saa zile wakati ule. Rais huyu ama serikali imekuwa kwa kiti kwa mwaka 2. Na for the 2 years ile imekuwa kwa serikali ni kwamba they have been laying the foundation and the framework of running this country.
Foundation ya kuuza JKIA?
Miaka Kabisa. Hapana. Ukiangalia ndugu yangu, na hapana, hiyo mambo ya umesema kuuza No.
JKIA.
Hakuna kitu Dalmas, hakuna kitu kimeuzwa hapa.
JKIA has not been sold. The agreement haijakuwa.
Tutakuja kwa hilo, tutakuja kwa JKIA.
That agreement has not been signed. My brother, the agreement has not been signed.
Dalmas, hakuna kitu kimeuzwa hapa. Yeah.
Now, for the 2 years, William Ruto has been laying the framework.
It was just a proposal, right? Mheshimiwa Timothy, it was just a proposal, right?
It's a proposal.
Yeah, kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura.
bado. Haijasainiwa bado.
Lakini wewe ni wakili.
Lakini shida ilikuwa nayo pale.
Tutakuja kwa hilo, lakini wewe ni wakili unajua.
Tutakuja kuongelea mambo ya Adani.
Okay.
Lakini nataka niongelee mambo ya rais.
Okay.
Ndio hatukubaliani kweli ya kwamba kila kitu iko sawa. Lakini for the last 2 years, one, respect for the rule of law.
Okay.
Kumbuka tulitoka serikali ambayo ile ya Uhuru, ambayo nataka tu isolate, ndio alikuwa naibu wa rais. Lakini from 2017 to 2022 William Ruto was not part of the Jubilee government. He was isolated.
But he was the deputy president.
He was the Deputy, lakini alikuwa isolated. Lakini wakati huo unakumbuka Uhuru Kenyatta refused to appoint the 6 judges.
Okay.
Lakini William Ruto akasema we must be able to comply with the rule of law. What happened? Saa hii akaweza kuappoint hao majaji. Na pia hii serikali ya Kenya Kwanza has been respecting and upholding court orders.
Okay.
Hakuna court order hata moja ambayo hii serikali ya William Ruto haijaweza kuiheshimu. Na ukitaka kujua, a country can only be held together if they believe in the judiciary. Sisi kama Kenya Kwanza, mimi niko Kenya Kwanza, niliingia Kenya Kwanza, tunaheshimu mahakama.
Ulinunuliwa ama uliingia?
Tunaheshimu mahakama. Ya pili, ukiangalia ndugu yangu, unaona
Mheshimiwa Timothy, Mheshimiwa Timothy, walikununua ama uliingia tu?
Achana na uchokozi.
unataka kuni divert attention kidogo.
Huyu sasa amekuwa mchokozi.
Ya pili kwa mambo ya agriculture.
Okay.
Yeah?
Kabla uende kwa la pili, tubaki hapo hapo kwa kwanza hilo la kwanza hilo la kuheshimu rule of law.
Yes. Yes. Yeah.
Utasemaje serikali inaheshimu rule of law wakati tumeona maandamano yakifanyika, maafisa wa polisi wakitumia nguvu kupita kiasi, rais akija kuwapongeza na kuwahongera kwamba wanafanya kazi nzuri? Tunaona mambo ya utekwaji nyara, kuna watu mpaka leo wanatafutwa hawajulikani walipo. Sijui ni rule of law gani ambayo unazungumzia.
Sijui kama
Gilbert Masengeli sasa hivi ambaye ni acting IG tunapozungumza sasa hivi na yuko katika serikali hii, utasema yuko ndani ya serikali, si mpinzani, sio? Ameweza kupuuza kabisa mahakama na uamuzi unatolewa kesho. Najua ni swala ambalo lipo mahakamani. Rule of law gani unazungumzia eti kwa sababu ya appointing judges?
kwa maana ndugu yangu, ukiangalia for example, umeangalia mambo ya maandamano ya juzi.
Umejishikilia kwa hilo moja tu.
Wanasema ndio kweli kulikuwa na watu walisema watu walitumia excessive force. Lakini hii ni nchi ambayo lazima tuheshimu sheria kama vile William Ruto anaheshimu sheria na hii serikali ya Kenya Kwanza inaheshimu sheria. Kila Mkenya pia, kila Mkenya pia, kila Mkenya pia lazima aheshimu sheria.
Unakubali maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi, lakini umelitaja hilo, unakubali? Unakubali kwamba maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi?
Hawakutumia nguvu. My brother, Article 37 ya katiba ya Kenya
Lakini umelisema.
Okay, inasemaje?
ya kwamba ukienda maandamano you must do so peaceably and unarmed. Hiyo ni katiba ya Kenya tuko nayo. So kama tuko na watu ambao wanaandamana, wanakuja kabisa wanarushia polisi mawe, wanavamia bunge, wanaangusha ukuta ya bunge. Kweli serikali, polisi wakitumia force kidogo ambayo wamepewa kikatiba, hiyo itakuwa ni makosa.
Kwa hivyo unakubali.
Okay.
Haya, haya.
Okay, mheshimiwa, okay, Mheshimiwa Timothy anasema force kidogo.
Wanakubaliwa kufanya hiyo kama kufuata sheria.
Force kidogo, si ndio?
Yeah.
Force kidogo.
Hata self defense, hata self
Kisheria kuna kitu kama force kidogo, sio? Katika sheria. Kwa mfano kuna visa vya mwanafunzi ambaye aliweza kufiatuliwa risasi, aliweza kufiatuliwa risasi mwanafunzi ambaye alikuwa anatoka kufanya homework.
I've told you there's something called reasonable force. No, hiyo naye kama ilikuwa intentional, hiyo ni makosa.
Sasa sijui alikuwa armed vipi.
Lakini kuna ile stray bullet, unintentional.
Mwanahabari hapa Nakuru aliweza kufiatuliwa risasi, sijui alikuwa amejihami vipi, alikuwa na stand yake tu.
Unintentional hiyo sasa,
Kwa hivyo wakati mwingine unapotetea hii serikali nadhani una kazi kubwa sana.
ndugu yangu, that is why tuko na IPOA. IPOA iko pale.
Yeah, itachunguza hayo.
IPOA itaweza, kama kuna malalamishi, IPOA pia itaweza kuangalia kwamba there was a problem here and we will address that problem.
Na nakubaliana naye mwesh. Yeah. Okay, kabla sijampatia nafasi Mheshimiwa Steve Mbogo, the government means good for this country, right?
Like, yeah. It means good. It's not even the government. William Ruto as an individual.
Okay.
Mimi nimemjua kwa kiasi muda fulani.
Munaongea?
William Ruto means good for this country.
Okay.
Hata ukiona ile finance bill. Actually that finance bill, nilipiga yes.
Ulivote yes ama no by the mwesh?
Sitaki kudanganya.
Okay.
Lakini of course raia walilalamika. Lakini hata juzi wakati Mbadi mwenyewe ambaye alikuwa kiongozi pale bunge, ambaye alikuwa mtu wa Azimio pale bunge, yeye mwenyewe alioppose hiyo finance bill, lakini alipopewa akaingia serikali akasema, "Gentlemen, we cannot run this country without relooking at part of the provisions of the Finance Act, Finance Bill ya 2024," because it was opposed because of politics.
Okay. Yeah. Yeah.
Ndio kulikuwa na changamoto kidogo, lakini tulijaribu kama wabunge kujaribu kuamend, lakini wakasema reject, don't amend even a clause.
Okay. Katika wale wabunge kuna Mheshimiwa Timothy Kipchumba, kuna wabunge waliitwa State House, eh?
But that bill was good and it was meant to lay the framework. Yes. Yes.
Ulikuwa part of that team?
Hiyo ilikuwa PG ya Kenya Kwanza.
Au ilikuwa PG ya Kenya Kwanza?
Ilikuwa PG ya Kenya Kwanza.
So haukwenda.
Tulienda kwa sababu I'm part of Kenya Kwanza.
Wewe pia ulienda?
Si ni it's
Ulihama.
Muliambiwa nini exactly?
I work with the government.
Muliambiwa nini exactly?
No, what is there is tukienda pale tunaambiwa this is a document of the government.
Okay.
Na unaambia kama Kenya Kwanza, please, hii document ambayo iko hapa, hii document iko hapa inatusaidia kwa njia hii na njia hii na njia.
Pitisha.
Sisi tulielewa vizuri and that bill was good. Na tukaambia rais, nataka nikuambie kitu tuliambia rais.
Who is
Tukaambia rais there are two controversial issues.
Okay.
Ya kwanza ni mambo ya tax ya mkate.
Okay.
Tafadhali hiyo tutoe. Rais akasema ni sawa.
Okay.
Ya pili tukaondoa mambo ya taxation 1.5% ya magari. Tukaiondoa. Actually the last document ambayo ilipitishwa was a very clean bill.
Okay.
Ni ile tu civic education na ile shida tuko nayo. Ya hii shida ni kwamba mambo ya communication kwa serikali tuliambia rais iko chini.
Okay.
Aha.
Tukaambia we have to review that
Okay.
Nije kwako
Mheshimiwa Steve Mbogo,
Labda
Steve Mbogo.
the government means well for this country.
nichangie kidogo. Nichangie kidogo kwa yale amesema.
Yeah.
Nimesema ni jambo la kusikitisha sana.
Yeah, kusikitisha sana.
Naam.
Kusikitisha sana.
Okay.
Wakati mheshimiwa hapa anatuambia serikali inahitaji miaka 2 kufanya familiarization.
Yeah. All right.
framework.
Nataka nimkumbushe ya kwamba Rais wa Kenya, His Excellency
Framework.
Dr.
William Samoei Ruto, Amekuwa kwa siasa kwa miaka zaidi ya 32.
William Ruto. Yeah.
William Ruto aliingia siasa in the year 1992.
Karibu na mic, Mwesh, karibu na mic.
That is about 32 years. Katika serikali ambayo ilipita, he was the deputy president kwa miaka 10. Serikali ambayo ilikuwa inafuatia ya Uhuru Kenyatta, ambayo ilikuwa ya Kibaki, alikuwa waziri. Kule nyuma pia alikuwa katika uongozi. This is someone who has been in leadership for the longest. Utahitaji vipi tena miaka 2 ufanye familiarization? So that means we handed the government ama leadership to people who don't know matters. No, ambaye ni ukweli.
You call it leadership.
Ni ukweli. No, let me ask you.
Okay.
Itakuwa vipi Solo?
Yes, Mheshimiwa Steve, yeah.
Wewe ni presenter. Tangu nikujue, nilikujua ukiwa Mombasa Radio Salam.
Very true.
Nikaja nikakupata pale K24. Ukaja ukaingia Radio Maisha kule chini. Saizi uko hapa juu. Sijasikia ukisema unahitaji wiki moja ukuwe familiarized na microphone. Hapana. Kwa sababu ni kazi yako. So the biggest problem this government is doing, inafanya makosa matatu.
Okay. Makosa gani?
Ya kwanza, the government is busy promoting poverty instead of
How is it promoting poverty, Mwesh?
building wealth.
Na wanasema we have affordable housing, we have this and this.
Ina promote poverty kupitia what you call improper policies.
Okay. Karibu na mic, Mwesh.
Tangu serikali hii ilipoingia, sijaona policies ambazo zitaendeleza na kujenga uchumi wa nchi hii.
Yes.
Okay.
Mara mingi nimerudia na nimesema makosa kubwa ambaye Kenya Kwanza ilifanya ni walikubali kuenda kwa kitanda na what you call the Bretton Woods Institution.
Housing project.
Ni kina nani hao?
Na hata hii Bretton Institution, IMF, World Bank na hizo organization.
Okay. Okay.
Na wacha nikuambie, hata hiyo finance bill anayoongelelea ndugu yangu haikuandikwa na experts wetu hapa. Tumeona hata waziri akisuggest ambaye alitoka, alikuwa hata yule waziri wa finance alimake na tukaelewa ya kwamba anamaanisha hii finance bill haikuandikwa na sisi. Juzi tumemwona ambassador wa Marekani akisema ya kwamba wakati finance bill ilianguka, sasa IMF wamesitisha kutupa deni.
Okay.
Kumaanisha nini? Kumaanisha hizi policies ambazo zote zinapitishwa na Kenya Kwanza ni policies ambazo wamelazimishwa na wamepewa na hawa mabeberu
Okay.
Na sasa Na sasa bwana
wazipitishe. So we have a government.
Alikuwa amesema matatu, Dalmas.
Yes.
Tumwachie nafasi aseme
La tatu.
We have a government that has been held captive.
matatu. Okay.
Ya pili, the government is shattering what you call critical thinking instead of allowing what you call free thought. Tuna watu wengi nchi hii ambao wanaelewa masuala ya uongozi na masuala ya kueneza na kujenga uchumi wa nchi hii. But tukiangalia positions mingi za hizi position ambazo ni za kuendeleza uchumi na kujenga nchi yetu zinakuwa rewarded kisiasa. Leo hapa ndugu yangu anasema eti finance department ilitolewa kutoka kwa Njuguna ikapewa Mbadi. Haikupewa Mbadi sababu Mbadi understands things to do with finances.
Okay.
He will not do anything. Na mimi nakupa guarantee, Mbadi is going to be worse than Ndung'u.
Nataka ushikilie hapo hapo kwa sababu Kabla uende kwa la tatu, unapomsikia kiongozi wa Azimio Raila Odinga anavyozungumza, na alilizungumza hili sana katika hiyo hoja yako ya pili ya critical
Ya tatu.
Our AUC chairman, Mheshimiwa Steve Mbogo.
thinkers, AUC chairman, Candidate.
Yes.
Our AUC chairman, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Chairman. Aha. Aliweza kulirejelea mara kadhaa kwamba serikali ilitaka wataalam, ikataka watu ambao ni wachapakazi, ikataka experts, na ikakuja kwetu tukaangalia kwa hii timu yetu tukaona Mbadi anatosha mboga, tumsaidie.
Tumsaidie. Tumsaidie.
Lilo hilo ambalo amelizungumzia, unadhani kwamba hali hii itaweza kudororesha na kumfanya mambo kuwa mabovu zaidi ama itaweza kusaidia kidogo? Kwa sababu najua kwamba kisiasa wanaamini kwamba sasa tumetengeneza maneno bwana, bora Raila na Ruto wako pamoja, mambo yako sawa.
Watu watatulia.
Unasemaje?
Na ndio maana nimesema shida kubwa tulionayo ni tunachanganya siasa na uongozi wa nchi. That move ya kuchukua hawa viongozi kutoka ODM na kuwaingiza katika serikali, it was not to solve the problems we are encountering.
All right.
It was to cool down and solve political problems.
Okay.
Na mimi nimekuambia tukiwa hapa,
No, Mheshimiwa Steve Mbogo, we are creating a broad-based government.
It doesn't matter whatever you call it.
No.
Wanasema siku ya nyani kufa miti yote inafanya nini?
Inateleza.
Economical problems in any situation. Hata wewe kama mwanaume, ndugu yangu, leo ukiwa na deni unadaiwa, Kuna suluhisho moja tu. Either umbembeleze yule jamaa akupe muda ama utafute pesa ulipe.
Ulipe.
Haina dawa ingine. So economical problems in this country need what you call critical thinkers. People who can do what you call a turnaround to this economy. Sio mambo ya kutuletea watu sababu mnataka mu solve na mmefanya handshake zenu za kisiri in the name of broad based government. Unajua lazima tuongee. Hii nchi ni yetu sisi wote. What country will we leave our kids in? Tukiendelea na hii dosari, tukiendelea na hii mambo ya ku overdo the political game. Kwa hivyo mimi ninapokaa hapa ninajua ya kwamba hawa individuals wanne waliopeanwa na Raila Amolo Odinga hakuwapeana sababu anajua watasaidia. Raila was playing his smart political move. He made sure he has finished the four big competitors in ODM.
Which are?
Ambao wote walikuwa wanataka ku take over party leadership. Mmoja alikuwa Ali Hassan Joho, wa pili Oparanya, wa tatu Wandayi na Mbadi. Amewatupa kule kwa William Ruto, anajua kule watapangwa, they will perform worse na mwishowe. Na nasema hivyo kwa nini? Mara kwa mara umemsikia Secretary General wa ODM akisema wale watu walienda kule peke yao, sio chama. Na Sifuna anawapiga kila siku. Hata jana nimesikia akimpiga sana Mbadi na Wandayi. Akisema wale watu ni pretenders, they are culprits. So it was a political sacrifice. Raila fixed all these four individuals.
Ah, no, he didn't fix them.
101%.
We were creating a broad-based government, Mheshimiwa Steve Mbogo.
One, I will tell you 101.
He didn't fix them.
Doesn't Raila know experts in this country? He knows many experts.
Na pale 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 bwana Mbogo.
He knows experts in the economical sector. He knows experts in the mining sector.
Bwana Mbogo.
He knows experts in trade.
Bwana Mbogo, tulia, tulia. Tulia kidogo. Naomba nibadilishe mkondo kidogo na tutarudi hapo hapo kwa ODM, kuna swala la Profesa Anyang' Nyong'o na kadhalika. Naomba nishukishe pressure kidogo. Mabingwa gentlemen Endarasha. Tumepoteza wanafunzi 21 katika janga lile la moto. Na bado haijabainika kitu gani kilijiri kule shuleni. Kulikuwa na taarifa za awali kwamba ni nguvu za umeme. Kenya Power wamesema mambo ya nguvu za umeme sisi hatumo, msituweke hapo jamani.
Haikuwa hivyo ya.
Labda kauli yako ya mwanzo ni gani kuhusiana na tukio hili la Endarasha, Mheshimiwa Timothy?
Kama kuna kitu imepea Wakenya uchungu sana mwezi huu ni hiyo fire, hiyo moto ambayo ilichoma wanafunzi katika hiyo shule ya Endarasha. You know, it was very painful. Hata sisi kama wazazi ama mimi kama mzazi, you can imagine mtoto wa mwaka 5, mwaka 6, mwaka 7 ambaye anajaribu kujiokoa na hawezi kujiokoa kwa hiyo moto. Na sisi pia kama wabunge tumekuwa concerned kidogo kwa sababu hatujapata, tunaona kama DCI hawajatupea clarity kwa nini ilifanyika pale. Ile tunasikia ni rumors, naambia sijui mlango ilifungwa na nje, sijui kuna wanafunzi hawapatikani, sijui kuna mwanafunzi alionekana ametoroka lakini hayuko mochari na hapatikani. So we call upon DCI wafanye thorough investigations na watupe. On Tuesday tunafungua bunge na tumekubaliana kwamba we will have a motion of adjournment kudiscuss mambo ya hiyo shule na pia tuone ile safety measures ile mashule zetu, especially the boarding institutions, zinafaa kuweka to avoid such a tragedy in future. For me as a leader.
Lakini mheshimiwa, mbona jamani tuwe tunasubiri majanga ndio tuanze sijui ripoti sijui ya mwaka gani, sijui mikakati gani? Hadi saa hizi ndio naona Wizara ya Elimu inasema itafanya ukaguzi. Nashangaa tu. Hivi mbona janga litokee ndio tuanze sijui?
Hata hapa mimi mwenyewe kuna ile as a leader, even as a parent, there are things that I cannot defend as a leader. Ya kwamba hapa kuna weakness and someone must be held accountable. Kwa sababu we have those, tuko na watu ambao wameajiriwa kwa serikali kufanya hiyo kazi. Kwenda kuona, kumonitor kwamba watoto wako kwa njia nzuri, kwa mambo ya kama ni dormitory, mambo ya accommodation, watoto wanakaa vizuri. So as a leader, hapa nataka nipeana commitment ya kwamba tukifika pale bunge we will raise our voice and those who will be responsible, especially kwa Ministry of Education, must take responsibility.
Oh, all right.
Mheshimiwa Mbogo, kabla tuelekee mapumzikoni, unadhani do we ever learn as a country? Kwa sababu haya majanga hayajaanza leo. Kulikuwa na mkanyagano shule ya Kakamega, nakumbuka Kakamega Primary, kumekuwa na visa hivi vya na kadhalika.
Kyanguli.
Do we ever learn as a country?
Na hilo ndo jambo ambalo si la kufurahisha kwa sababu tumekuwa na serikali, hata sio hii serikali peke yake, ambayo wamezoea kufanya what you call postmortem operation.
All right. Okay.
Yaani watu wafariki, after wamefariki tuchunguze nini iliwaua. We don't see preventive measures ambazo zinatokea.
All right.
Lakini kuongezea hilo swala, kumekuwa na swala ambalo Wakenya wengi hawaongelelei na ni kitu ambaye inaendelea sana katika nchi hii and people, especially leaders, and I want to put mheshimiwa to task hapa.
All right.
Kumekuwa na cases mingi sana ya human trafficking, especially children.
Yeah. Very true.
Lakini hii maneno sijasikia ikiongelewa bunge, sijasikia wanasiasa wakiongea, sijasikia viongozi wakitaja. Inamaanisha labda kuna mipango na they are aware of what is happening.
Okay.
Leo tunavyoongea kuna report ambayo ilifanywa na United Nations and very many independent organizations.
All right.
And Kenya has been named as a source of human trafficking, a conduit of human trafficking, and a destination of human trafficking.
Yeah. By the way, they say one of the most profitable, largest illegal trade in the world is human trafficking.
Today is human trafficking. Human trafficking.
Yeah.
Umesema it's one of the largest, huh?
It is.
It is today.
Ya kwanza ni human trafficking, ya pili ni drugs.
Mimi na mheshimiwa hayo tungejulia wapi?
Sasa sikiza leo sasa.
Okay.
Leo hii tunavyoongea kuna shida kubwa sana duniani nzima na sana sana Kenya hii on matters to do with human trafficking.
All right. What are you trying to say, Mheshimiwa Mbogo? No, our children were not trafficked. Wali.
No. You see, we need to think. Na ndo nimekuambia nchi hii sahii inafaa tutafute critical thinkers ambao tunafikiria outside the box.
Okay. Okay.
Because utanieleza vipi watoto 70 wamepotea? Utanieleza vipi
Si walichomeka na moto, Mheshimiwa Steve Mbogo? What do you mean?
lakini katika postmortem inaonyesha mwili ni kama sijui 17, 10 na kitu.
Okay.
Hao wengine wako wapi?
Okay.
Unasikia kuna watu wanasema kuna mtoto fulani alitoka lakini amepotea.
Japo serikali imejitokeza na kuweza kuelezea, imesema kwamba ni 21 bodies na wengine wote wamekuwa accounted for.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo nadhani kwamba katika muktadha huu ama katika mfano huu unalolizungumzia liwezi likawa limetokea kulingana na takwimu ambazo tumepata.
Yes. No. Of course kuna ile ripoti ambayo serikali imetoka, lakini siku hizi tunaishi katika the third industrial revolution. Tumeona wazazi wengi wakilia, wanasema hawa hawataki kitu kingine, wanataka mtoto. Nilimwona mama moja akisema, bwana, mimi mnaniletea unga, mimi sitaki unga, me I want my child.
Yeah.
Na nimeona mpaka leo kuna wazazi wana complain watoto wao hawajaonekana. So tukiongelea hilo jambo, kisa ya moto na kutokea katika mashule imekuwa sana.
Okay.
Inabidi sasa wabunge hawa tukiwa na mheshimiwa hapa. And it's very sad kwa sababu ingekuwa ni mbunge mmoja amefariki, wangekuwa wameitana wote. Wangekuwa wameitana, wangengoja bunge ifunguliwe. That is the truth. That is the truth. Kama mmoja wao angekuwa amefariki leo, wangekuwa wote waliitana.
Mheshimiwa Timothy mngeitana, si ndio?
No, ni kweli.
Hapa sina comeback tu.
Yes. Kwa sababu nasema ukweli. Umenielewa?
Lakini sote tunakubaliana.
Lakini sababu ni wa Kenya.
Okay, sote tunakubaliana kwamba tukio hilo ni tukio ambalo lingeweza kuepukika.
Yes. Yes.
Sote tunakubaliana mheshimiwa, sio?
Ya kabisa, nakubali ya kabisa.
Na ndio nasema mheshimiwa,
Ya
Mm-hmm.
mkienda kule bunge tujaribu tuangalie kama shida ni mambo to do with boarding schools, then why don't we now create a system where watoto wadogo wachanga wa primary schools wako wanafanya day schooling?
Mm. Mm. Yeah. Yeah, okay.
Umenielewa?
Kabla kusikiza maoni ya Wakenya, Mheshimiwa Timothy, probably Mheshimiwa Steve Mbogo anaongea haya kwa sababu he's outside parliament.
Yes.
If he was in parliament, he would be, angekuwa anazungumza haya. Mheshimiwa Timothy, si ndio?
Ajikaza kuja bunge.
Mheshimiwa Mbogo, unaongea kwa sababu uko nje ya bunge. Ungekuwa bunge, ingekuwa story tofauti.
Wajua Solomon,
Saizi angekuwa ameketi upande ule.
Angekuwa ameketi upande ule, kwa sababu ako nje ya bunge.
Angekuwa ameketi huko. Tungekuwa na Steve Mbogo mwingine hapa.
Wajua Solomon, kuna kitu moja nimekuambia na naeleza Wakenya kila siku.
Okay. All right.
Leadership na uongozi si lazima uwe katika kiti ya kiserikali.
Okay. All right.
Mimi kama Steve Mbogo nimekuwa kwa uongozi kwa miaka mingi. I was the patron of Kenya University Students Organizations for 5 years.
Very true.
Nilikuwa naongoza students Kenya mzima.
Mm-hmm.
Nimekuwa NEC member katika ODM and I'm very
And our sister station KTN wako Machakos wanazungumzia kuhusiana na university funding model.
Yes.
Tutaongelea hiyo baadaye baadaye.
Exactly.
All right.
So duty ya patriot, it is our obligation sisi kujaribu kuchanganisha na kuongeza akili zetu pamoja ndio tupeleke nchi mbele.
Okay. Mm-hmm.
Nchi ni yetu sisi wote.
Mm-hmm.
Na mimi nakuambia the only difference between me na wabunge wengi, sitaki kumtaja yeye sababu sijasikia ideal zake.
Mm-hmm. Okay.
For me politics has been about service.
Okay.
It's not about the seat.
Mm-hmm.
Ndio maana last elections I chose not to vie.
Okay.
Nikasema ni msupport mtu ambaye niliona ana mawazo au maono Na mimi ninavyomjua anaweza leta ideas ya kupeleka nchi mbele.
Mm-hmm. Alright.
So it's about service. Na mimi ndugu yangu tukikutana kule mtanyoka.
Steve, dakika moja tu,
Yes.
Alright, dakika moja tu kabla kusikia maoni ya Wakenya.
Ukiongea hapa nje na ukiingia bunge ni tofauti sana.
Yes.
Unajua kama wewe ulikuwa mtu wa ODM, ungeweza kuchaguliwa kupitia tikiti ya ODM ama Kenya Kwanza. Ukifika pale bunge, remember there is something called a party position.
Yes.
Hauwezi kuongea vile unaongea hivi sasa. Utaambiwa hii chama tunasimamia hapa na this is the direction we will take as a party. Kwa sababu hata kwa ile mambo ya ile ya finance bill.
Yes.
Kuna watu ambao walikuwa na certain positions.
Okay.
Lakini tukasema kwamba ndio tuweze kuendesha nchi, tukubaliane, tupige yes. So Mbogo, ni rahisi sana kuongea pale nje.
Mheshimiwa Timothy. Mheshimiwa Timothy.
Lakini ukishaingia pale kwa serikali.
Na ndio nasema lazima tumalize.
Mheshimiwa Timothy, swali la jibu la na kupatia majibu mawili kati ya wananchi waliokupigia kura na kukutuma bungeni na chama cha kisiasa.
Yes. Yes.
Nani ndo kipaumbele?
Gani muhimu?
Let me tell you.
Jibu tu la mwananchi ama chama cha kisiasa.
No, In fact, nataka tuongelee hiyo swali on where mambo ya oversight
Yeah.
Na kwanza wewe umesema wewe ni independent.
compromise. Nataka naongea kama insider pale.
Yes.
Mbogo.
Tusikilize wananchi.
Naongea kama insider pale. Unajua kuingia bunge.
Wacha jibu.
Mimi nataka niongee kama ndio, sitaki niongee kama mimi. Nataka niongee kama mbunge ambaye alichaguliwa kupitia a political party.
Okay.
That is why mtu anaongea vizuri sana pale nje. Akiingia pale bunge unashangaa huyu ni yule mtu alikuwa anaongea hivi ama ni mtu mwingine. Kwa sababu ya hii oversight ya member of parliament in Kenya is compromised. Kwa sababu one,
And you're agreeing with that, Mwesh.
It's compromised.
So we don't have a parliament actually.
It's compromised. No, tuko na bunge, lakini
Jana tulikuwa na wakili Nelson Harvey, na Nelson Havi alisema we have very stupid members of parliament.
Yeah. Let me tell you this, bro.
Are you stupid?
Let me tell you. No, I don't want to answer the Nelson Havi. I want to tell you this.
Okay.
As someone who is an insider in parliament, party oversight, I mean oversight of members of parliament in this country is compromised.
Okay.
And the problem lies in our constitution. We need to review our constitution.
Okay.
One, to strengthen, we deal with the issue. We need more independent members of parliament to be in that assembly.
Okay. But independent ndo nyinyi mnanunuliwa.
Members of parliament elected.
Independent ndo wewe unaimba nyimbo ya UDA.
Wacha nikueleze.
Why do we need independent candidates?
Kwa sababu the problem is this. If you are the laws that we have in this country do not favor members elected to parliament via an independent ticket because of issues of how resources are allocated.
Okay.
Even party positions in parliament do not favor members elected on an independent ticket. We come last.
Okay.
When we are allocated, for example, chairmen of committees and in parliament. The problem is this, the oversight.
Okay.
Mbogo, nataka, we need to look at this thing very critically.
Okay.
One, you have campaigned through an ODM ticket.
Okay.
So one, you must ascribe to the ideals ya ODM.
Of ODM.
Yeah.
Umeingia pale bunge, unaambiwa pale bunge there is something called a party position. As a member of parliament, kuna kitu imeletwa pale. Serikali ni ODM for example. Kuna kitu imeletwa pale bunge, au kubaliana nayo, unaitwa PG. Unaambiwa kwa PG, this is the party position. If you vote against the party position, these are the consequences. Na iko kwa constitution ya chama na iko kwa Political Parties Act ya kwamba you must always ascribe to the ideals of your political party.
Japo tunaona wabunge kama Wamuchomba, watu wengi wanamjua Wamuchomba kutokana kwamba yeye amekuwa na msimamo wake na
Amekuwa na msimamo, lakini the fear is that if you conflict the party position, you are likely to be punished.
Mbona hajakuwa punished?
No, ni ile tu party haijaweza kuinvoke katiba ya chama.
So In simple terms anamaanisha yeye alivyo hapa, the party is more important than the people.
Exactly.
That is what you mean.
That is the political reality.
Yes.
Hiyo ndio reality ya siasa.
No.
Pale bunge.
You didn't say that, Mwesh.
Reality of politics. That is your reality.
Kwa sababu nimekutajia mpaka jina la mbunge.
Lakini nataka nimwambie.
Okay.
Naelewa anachokisema. Lakini shida kubwa tulionayo, tumekosa viongozi ambao wako na msimamo.
Alright.
Do you know why? A majority of members of parliament and leaders who go into politics, they go there as a career.
Wale wameenda kutafuta unga, sio service to the people. Wacha nikwambie, if your main ideal na intention ni service to the people, you cannot compromise matters to do with leadership of the people.
Bwana Kipchumba Timothy, mbunge wa Marakwet Magharibi, najua ni wakili na unajua kabisa sheria na mambo ya sheria. Gilbert Masengeli ambaye ni acting IG, kabla tumalizie na siasa za Mlima Kenya na hata mambo ya Adani hatujagusa, muda nao unakimbia kweli. Kwa ufupi mno, kauli yako ni gani kuhusiana na hatua ya acting IG kuambia mahakama CG?
Nilisikia jana lakini unajua normally kama mtu hajaweza kwenda kotini kwa njia moja ama ingine, anapewa summons. Ukikataa kuenda pale baada ya summons kuwa issued, unapewa kinaitwa warrant of arrest. Na hatujafika hapo. Ile mahali tuko ni summons. Na kotini
Tumefika hapo, Mheshimiwa Timothy, kwa sababu how do you disobey court orders?
No, unajua, Unajua, there is always an explanation ya kutoenda pale.
Seven summons saba.
Ukipewa summons pale kotini, unapewa warrant of arrest. Juzi mliona kama gavana wa Uasin Gishu, huyo Koti moja.
Koti moja.
Alipewa warrant of arrest. Alikosa kuappear pale Nakuru Law Courts. Lakini akaweza kuexplain, akatuma wakili, wakalift the warrant. So pia tumpe benefit of doubt huyu the acting IG. Akienda pale kotini tamsikiza kwa nini
Steve Mbogo. Steve Mbogo, unasemaje kuhusiana na hilo kwa sekunde 30?
Wajua, palipofikia sasa hivi mahakama ilishampata yule yuko guilty, maanake walishampata na makosa na nafikiri wanatoa hukumu kesho.
Yeah, very true. Yeah, kesho.
Na in my own perspective, nchi hii ni nchi ambaye ni democratic country na lazima to follow what we call the rule of law.
All right.
Na shida hii ya kukosa kufuata sheria ama kufuatilia ile amri za koti ni culture ambayo ilianza wakati wa uongozi wa Uhuru Kenyatta.
All right.
And that is where the problem in this country began. Kwa sababu viongozi wa juu wasipofuata sheria ya nchi, how do you expect a simple Kenyan to follow the rule of law?
Very true.
Wanasema samaki inaanza kuoza kuanzia wapi? Kwa kichwa.
Kichwa.
Kwa hivyo tukiona viongozi wetu, wawe viongozi katika siasa, viongozi katika itikadi mbalimbali, wanaweza kukosa kufollow the rule of law, inafaa wajue ya kwamba hiyo impact ina replicate mpaka huku chini katika raia. Kwa hivyo sio picha nzuri. Sisi tukiwa in a democratic country, hii sheria, unasema sheria ni msumeno, inakata mbele inakata nyuma.
Na nyuma.
Kwa hivyo mimi ningesihi viongozi wote tufuate sheria, tuheshimu mahakama, kwa sababu nchi hii ina vitengo vitatu: legislation, executive na judiciary, na zote ziko same.
Judiciary.
Wajua ni swala ambalo liko mahakamani, kwa hivyo labda tutaliachia pale. Lakini hapo unapozungumzia masuala ya sheria, tuzungumzie swala la Adani.
JKIA.
Serikali JKIA Adani, serikali inajaribu kujitetea, inasema hakukuwa na lolote lilikuwa limeweza kueleweka. Jana nilimuona wakili Willy Otieno katika runinga yetu hapa KTN akizungumzia hilo, akisema kwamba the deal was actually to be signed today, japo ni madai.
It was a proposal actually.
Yes. Kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na swala hilo zima. Maoni yako ni gani? Unadhani kwamba serikali, tuseme lilivyo tu, ilikuwa imepotoka?
Na on a light note, by the way, Dalmas, ni kwamba tuna bahati Mheshimiwa Timothy alikuwa hajaenda nje ya nchi. Labda angekwama. Rafiki yangu Mheshimiwa Steve Mbogo anasema he's traveled almost all the African countries. Tuna bahati pia yeye labda alikuwa angepatikana ameenda mahali, angepatikana pia yeye.
Na hakuwa ameenda Mombasa ulikotaja mapema. Kwenye mambo kidogo.
Alright.
Kweli, nataka kusema ya kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vinahitajika kutoka kwa serikali kuu ndio waweze kupitisha maswala ambazo ni sensitive na ina touch maisha ya Wakenya.
Naam.
All right.
Kitu ya kwanza mnafaa muelewe ya kwamba airport hii, it is jewel, tunaita Kenyan jewel. It is one of the most strategic hub ya transport. Yaani kwa assets mingi ambazo tuko nazo kama nchi, airport is one of the most important asset ambayo tuko nayo. Kuna vitu vitatu serikali inafaa itilie maanani.
All right.
Kitu ya kwanza ni transparency. Wakati kuna masikizano na kuna maongezi na kuna deals kama hizo, inafaa serikali ikuwe transparent.
Mfano, ipelekwe kwenye bunge, waelezewe kuna investors ambao wanakuja na idea ABCD, ama sisi kama serikali tunaona tukiexpand airport it is a game changer project, inaweza peleka nchi mbele. Kitu ya pili ni accountability. Tujue ya kwamba resource yote ambayo inawekwa mahali tuko accountable. Na ya tatu ambayo ni muhimu ni what we call public participation. Lakini ukiangalia deal hii ambayo ya Adani tunaongelelea, ya kwanza lazima ujue hii ni deal ambayo ilikuwa inafanywa kisiri. Kuna kijana mmoja anaitwa Amenya ambaye anakaa France.
Kule Paris.
Kama sio yeye hatungejua hii kitu inaendelea.
Yeah, very true, very true.
Na nilimsikia Senator Onyonka akiongea akasema yeye as a person alitumiwa ile document kwa sababu yule alipata ile document ilikuwa kibahati ilipitia kwa desk yake, Mkenya ambaye anafanya kazi Paris. Akaona bwana airport inaenda. Na mimi nakuelezea this is a very big haste ama ukora ya hali ya juu, and their main intention was to take over the airport.
Na kinyume na anavyoamini Zuli, hili alikuwa pendekezo. It wasn't a proposal.
No.
Oh, hivyo ndo msemaji wa serikali alisema this is just a proposal.
It wasn't. It wasn't a proposal. Wachana. Yule ni wa kusema.
Mheshimiwa Timothy, it was a proposal,
Yule
That is the position.
right?
Na ujue ngoma ndio imeanza.
Mheshimiwa
Ngoma ndio imefanya nini?
Okay.
Imeanza. Angalia deal ilivyo chafu ama ilivyo ya kutokea.
So Mheshimiwa Steve Mbogo, in short kile unasema we have sold JKIA.
Yes. Of course, it is a deal that was already done.
We were almost there.
No. Kusema hawasemi. Na mimi mara mingi nimesema.
Okay.
Shida yetu kubwa ilianzia katika hizi madeni ambazo tumekuwa tunachukua. Mara mingi nimeuliza nikaambia serikali kuu, why don't you give us evidences of all the agreements you've taken as security against these loans? Nchi mingi ambazo zinapewa pesa na Bretton Woods institutions, tumeona ya kwamba surety mingi wanazopeana ni state corporations na agricultural land. Na unakumbuka serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia, kitu ya kwanza ilisuggest ni kuuza state corporations. Mara kwa mara, wiki mbili tatu, tunaona ya kwamba kuna proposal ya kupeana corporations zingine. Nataka Wakenya wajue ya kwamba airport ndio ya kwanza. Next will be Kenya Power, the next will be ile Posta.
So we've sold JKIA.
Na ndio maana unaona serikali kuu ilikuwa imenyamaza sana mpaka watu walipoleta vurugu.
No, Mheshimiwa Timothy, tumeuza JKIA.
Mheshimiwa Timothy, pale pale katika hilo swali la kidogo tu, katika hilo swali la tumeuza hatujauza, huoni kwamba ni makosa kwa Wakenya kupata taarifa kama hizi kupitia kwa
JKIA.
Na
whistleblower?
ni haki yao ya kikatiba.
Huoni kwamba kikatiba na kisheria, whether ni kuuza, ni kupeana, ni kupatiana kama zawadi, whichever it is, huoni kwamba ni makosa kwamba Wakenya
Hiyo swali unauliza ni kama ushajua nitasema nini.
Huoni ni makosa?
Unajua umeniuliza, huoni kama No, wacha hii sasa
Mheshimiwa alisema yeye ni independent.
Alisema yeye ni independent.
niongee. Yes.
Okay.
Kitu ya kwanza, nakubaliana na Steve Mbogo leo kwa hili jambo. Of course not 100%. One, nataka tukubaliane ya kwamba tuko na changamoto.
Asilimia ngapi unakubaliana naye?
Huyu Steve Mbogo ametembea sana. Tunaongea naye hapa, ametembea all over the world. And niko sure umeenda OR Tambo International Airport kwa South Africa.
Yes, South Africa.
And umeiona the level of sophistication ambayo iko pale. Hata ukitembea pale utadhani uko Ulaya. It is a serious international airport ambayo pia inapea nchi sifa. Na tukubaliane ya kwamba JKIA yetu, we need some, tunahitaji kuitengeneza ifike ile hadhi ya nchi zingine ambazo zimeendelea. Na Kenya ni nchi inaheshimika dunia nzima. Kenya, we are one of the fastest growing economies in the world. Na inajulikana one of the best cities in Africa. Actually the best city in Africa ni Nairobi. Na pia lazima tukuwe na airport ambayo inaenda na hiyo sifa ambayo tuko nayo kama nchi. Lakini nakubaliana ya kwamba we need transparency, accountability na public participation.
Thank you.
Hiyo nakubaliana.
Nilikuwa nimengoja ufike hapo.
Kwa sababu wale watu ambao watakuwa affected in case kutakuwa na shida kwa hii deal ni wafanyikazi wa JKIA na all the airports. Actually, not JKIA, it is affecting all the airports in the country.
Yeah, very true, very true, very true.
Kwa sababu si hatujaweza, na shida ile kubwa, sisi kama wabunge pia jana tulilalamika sana. Tulisema sisi kwa hii lazima tuweke oversight to oversight the executive on this issue, because as we speak, yesterday morning tulishangaa what happened. Hata intelligence ya nchi hii haikujua kwamba kutakuwa Na Vurugu ama strike ya workers pale JKIA, because tulipata aibu.
vurugu.
Wazungu ambao au wale investors walikuwa wanataka kutembea I mean, wamekuja Kenya wanataka kurudi, walikwama pale. Wale wanataka kuingia Kenya walikwama pale. So public participation haikufanyika. Number two, kama kutakuwa na such a decision ya kuweza kupeana hii hapo through public private partnership, PPP, Parliament must be involved on this one. Parliament was totally in the dark kwa hii mambo ya airport. Na tukienda leo nimeona Senate wameketi mpaka nimeona for the first time
But even if hata kama tuliweka in the light, Mheshimiwa Timothy, we know you guys, we know this, we know the song that you sing.
Nataka nikwambie the seriousness. Nataka nikwambie the seriousness.
Tunajua ile nyimbo ambayo mnaimba.
Ndio ujue the seriousness of this matter.
All right.
Leo Waziri Chirchir amekuwa put on oath. Ameinua Biblia, ukiona leo pale bunge, Senate wakimhoji. Ameinua Biblia, he was told to testify on oath indicating the seriousness of this matter. Na hii kama airport yetu ni, this is actually the heart of this country. This is where you travel all over the world from JKIA. Kama kutakuwa na shida yote, watu wataweza kujioa hapo.
Lakini lakini Mheshimiwa Mheshimiwa Mbogo,
So, hii tutaweka oversight.
Hii take oversight.
Mbona inakuwa vigumu sana kwa hii serikali ikija kwa swala la public participation? Si mara ya kwanza tunapozungumzia finance bill, baadhi ya miradi na mipango ya serikali ambayo imeweza kusimamishwa na mahakama imesimamishwa kwa kigezo hicho cha kutokuwepo sufficient public participation. Mbona inaonekana kuwa ni kitu kigumu sana, kinaonekana kuupiga chenga sana serikali hii ya Kenya Kwanza?
Lazima ikuwe ngumu sababu kuna ukora ndani ya hizi projects na hizi deals. Kwa sababu kitu kama ni open and it is for the good of the people, mbona nikufiche? Huyu ameketi hapa ni mheshimiwa. Can you imagine a parliamentarian telling you he was in the dark? Inamaanisha kuna mambo na vipengele ambazo zilikuwa zinafichwa.
Very true.
Mheshimiwa amesema kitu ya muhimu sana. I as a person and a leader and someone who's traveled, najua umuhimu wa kuwa na a very good airport. Lakini ukiangalia deal hii ya Adani, Adani are not coming in to build a new airport. They are coming in to provide services and running the airport. Pesa ambayo wanasema wata invest in total is about 2.5 billion dollars. Katika ile 2.5 billion dollar, serikali ya Kenya inatoa 52%. Adani wanatoa only 18%. Manake kama ni 250 billion, Adani wanaleta kama 50, 6, 45, 50 billion peke yake. 30 billion it's supposed to be a loan. Na Adani wanaweka sheria ya kwamba wao ndio wata apply ile loan na kabla wa apply ile loan wapewe title deed ya JKIA. JKIA is 4,500 acres, estimated at about 970 billion.
Tusikule muda mwingi wa
Hiyo agreement si ameitoa wapi? Mungu ametoa wapi hiyo
Na wewe you're in the dark.
Sikiza.
Yeah, na hiyo agreement, na wewe you're in the dark.
Nasaidia yote kabla sijamaliza. Kabla sijamaliza niseme kitu ya muhimu sana.
All right.
Katika serikali ya Kibaki kuna sheria moja walitengeneza because Kibaki had started a very big airport ile inaitwa Greenfields.
Yeah, very true.
Because he knew game changer projects. Kuwa na airport nzuri is a game changer project. Na katika travel levies ya ticketing, out of the 2.5% levy, 1% has always been put aside, factored in ya kujenga a new airport. From 2007 kuja mpaka leo, hiyo pesa ni zaidi ya 50 billion. KAA today states that KAA and the airport is one of the biggest revenue collectors in this country. Yani hatuhitaji kumuita Adani ndio tujenge hii airport. We can do local local investments.
Tunataka tumalizie haya na Titi, tafadhali. Karibu sana Titi, na manake we are handing over to you. Titi Nagwala aendelee na rumba, muda wetu uko karibu kuisha, lakini kabla ya kuisha, Steve Mbogo ni mtu wa Mlima. Fanyeni yote lakini msiguze mlima.
Msiguze mlima. Na Junet akamwambia naibu rais kwamba unapenda sana mlima, hata sisi hapa tutaunganisha milima mitatu tukutengenezee mlima ili ukienda ukisikia unataka kwenda kwa mlima unakuja pia huku kwetu. Kunafanyika nini? Nimeona leo kuna wabunge wameweza kuendorse Profesa Kithure Kindiki.
Kuna nini mlimani?
Wajua ni siasa Na serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia, kama kuna kitu nilisikia wakiapa sana.
Titi, karibu sana Titi.
Nilisikia serikali na rais akisema hawezi kumtesa deputy wake kama yeye alivyoteswa. Lakini naona viongozi wa Kenya Kwanza wameamua kumlima na kumtandika Gachagua left, right, center. Kwa hivyo haya yote ni siasa and they are all towards fighting the deputy president.
Naona mtu mwingine wa Mlima anaingia.
Lakini nikasema hapo nyuma ya kwamba kama kuna mtu ambaye anafaa atiliwe maanani ni huyo huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua, because this person, amongst all the politicians in Kenya Kwanza, he is the longest serving administrator. He understands government. Politicians in Kenya Kwanza might understand politics, but Gachagua understands government. Kwa hivyo wajue wakizidi kumpiga anapata mileage kila siku.
Unakubaliana na yeye ama?
Hiyo mnaweza nipea pass.
Haya basi tumalizie hapo, sio? Haya, msikilizaji, ni kipindi cha Kenya Leo kinakuja sura mpya kabisa. Kumbuka kila Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1 baada ya taarifa tu hadi mwendo wa saa 2:30. Na leo tumekuwa na mabingwa hapa studioni, tumekuwa na independent lakini kidogo soft spot ya serikali, yuko UDA, anaitwa Timothy Kipchumba Toroitich ambaye ni mbunge wa Marakwet.
Ako UDA. Titi amesema ako na swali kwa wote wawili.
Magharibi. Aha, alafu upande wa pili kuna Steve Mbogo. Sijui Titi anataka kuuliza nani swali?
Mimi nitauliza wote, kila mmoja atalijibu tu. Hii meli inaitwa Kenya, inazama ama ndio inainuka? Kwa sababu ya kuhusiana na mambo mseto ambayo yanazingira taifa hili, kila mmoja akivuta upande huu na upande huu, inamwacha yule pale Mkenya katikati akijiuliza, hiki kitu serikali ikifanya kinajenga nchi ama kinabwaga nchi? Hili neno akilizungumza naibu wa rais, yumo serikalini, yuko nje ya serikali. Huyu Raila Odinga akiamua kwamba yeye anaungana na, yuko kwa matakwa yake ama yuko kwa matakwa ya serikali? Yani inatuacha na mseto wa maswali.
Na nahodha anaenda Ujerumani sasa hivi vile tunazungumza. Nahodha wa meli yuko angani. Steve Mbogo, jibu hilo swali.
Hilo ni swali nzuri, lakini nilisema mahali tumefikia ni lazima tunongonezane na tuambiane ukweli. Wajua nchi inajengwa kupitia zile policies. Ni kama kwako nyumbani, zile sheria unazoweka kwa nyumba ndio ina determine the growth of your home. Kama vile unaambia watoto, bwana, usiingie kwa carpet kama na viatu. Ukikula osha vyombo. So that house will maintain cleanliness, itakuwa na adabu. So ni kama nchi. Kosa kubwa tunalofanya, hatutilii maanani kuweka itikadi ama na policies ambazo zitapeleka Kenya mbele. Nimesema the three mistakes tunafanya. Ya kwanza, serikali ina promote poverty instead of promoting wealth. Ya pili, it is crushing the economy instead of opening up new areas of investment. Na ya tatu, it is crushing critical thinking instead of enhancing free thought. Yani wamekataa advice ya akili kubwa. Sasa tuko na nchi ambaye wengi wanaotuongoza akili ndogo zinaongoza akili kubwa. Hiyo ni makosa. Ya pili, tunaweka sheria ambazo zinawakandamiza na kuwaumiza wafanyabiashara na Wakenya zaidi kuliko kuwapatia opportunities ya wao kugrow kibiashara. Na ya tatu, policies na siasa ambazo tunafanya inazidi kuongeza umaskini. Tunapiga siasa ya umaskini. We are creating the dependency attitude na culture katika nchi hii, badala to create system ambazo zitaleta utajiri kwenye nchi ama wealth.
Sasa Steve Mbogo, umeua kabisa moyo wa Titi Nagwala. Naomba uinue moyo wa Titi Nagwala kidogo.
Bwana Titi, uko na jina kama yangu. Timothy Toroitich na
Basi unipeleke na hiyo rada basi.
Ndugu yangu, nataka niseme hivi. Hii serikali ya Kenya Kwanza ni kama ndege. Nataka niepuke meli kidogo. Nataka tu substitute.
Unajua wanapenda angani hawa. Hawa wanapenda angani. Wanapenda angani kweli.
Na unikubalie ni substitute hiyo meli na ndege. Ndege wakati inapoinuka kutoka runway, iko na a lot of turbulence. Kuna turbulence ambayo unafikiri kwa ule mtu amepanda ndege mara ya kwanza unaweza fikiri tunaenda kukufa, tunaenda kuanguka. Lakini ikifika mahali fulani kuna ile inaitwa autopilot. Hata pilot anaanza lala, relax. Akiland pale ndio pia turbulence inaanza, akianza kudescend turbulence inaanza. Ile mahali tuko sahihi kwa Kenya Kwanza, tuna take off. This is the first mwaka ya pili tumefika sasa, tunaanza autopilot na kutoka January tutarudi hapa, tutakuwa autopilot, tunafanya development hapa hapa. Mwisho kutakuwa na shida mlima kidogo na nini na nini, hiyo ni landing.
Titi.
Lakini I can assure you, I can assure you we are in the right direction.
Titi, Titi. Autopilot ndio kupeana JKIA.
Ndio, kwa sababu nina swali. Ni kwa ajili, kwa sababu ya hii ndege nimetoka kwa meli, ni kwa ajili ya abiria ama ni kwa ajili ya rubani ama ni kwa ajili ya yule air hostess? Kwa sababu tukifungamana na swala hili zima linaibuka swali. Hatuwezi kutegemea mahakama za nchi, hatuwezi kutegemea bunge katika sheria alivyozungumza Mheshimiwa Mbogo, na pia hatuwezi kutegemea wanasiasa on both ends. Sasa hii ndege inaenda kwa mintarafu ya kumfaidi nani?
Shida tuko nayo kwa ndege, rubani, the main pilot na co-pilot, kuna shida, hawaelewani.
Very good.